Mashuhuda wa ajali hiyo wakiwa baadhi ya abiria waliokuwa katika gari hilo dogo aina ya Toyota Hiace lenye namba za usajili T 123 CAE ikitokea mjini Musoma kwenda kijiji cha Nyamuswa wilayani Bunda, wamesema chanzo cha ajali hiyo ni kujaza kupita kiasi na mwendo kasi ambao ulisababisha kupasua kwa tairi ya nyuma kulia kisha kupinduka na kuua watu 9 papo hapo katika eneo la ajali.
Lakini tulipofika maeneo ya Mkiringo, kuna kitu kililia kama kupasuka hivi. Kwa hiyo gari ikaanza kuyumba pale. Gari ilipoanza kuyumba, dereva akajitahidi akakwepa, akaingia mkono wa kushoto wa barabara, na baadaye gari ikaanguka.
Mara ghafla akatokea mtu mwingine akawa anamdai yule dereva hela shilingi 1000. Wakagombana, kulikuwa na wanajeshi wawili, nasikia nao wamekufa. Wanajeshi wakashuka, wakawa wamewasuluhisha pale, akampa hela. Ile tunatoka hivi, alikuwa kwenye high speed sana, tukawa tunaelekea shuleni. Tumeenda tujaenda kama yani mwendo wa dakika 10, tukasikia mara ghafla tairi likapasuka upande wa kulia, tairi la nyuma lilipasuka likachomoka. Yule dereva inasemekana ni deiwaka, sio dereva halisi. Alivyosikia imepasuka akang'ang'ania na breki, ile breki kafeli, ndio zikapinduka mara tatu.
Kwa mujibu wa kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Mara Dr. Joseph Nyamagwira, amesema kutokana na baadhi ya majeruhi hao kuumia vibaya na wengine kuvunjika viungo vyao vya mwili, watalazimika kupelekwa haraka katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza.
Majira ya jioni saa 12 tulipokea majeruhi 18. Kati ya hao tuliowahudumia watatu wamefariki na 15 ndio wanaendelea vizuri mpaka sasa hivi.
Baadhi ya marehemu ambao wamehifadhiwa katika chumba cha maiti katika hospitali hiyo ni pamoja na Esther John, Emmanuel Joseph ambaye ni dereva wa gari hilo, Tendo James na mtoto wake Joseph Richard na Razaki Shabani, wote wakazi wa kijiji cha Nyamuswa wilayani Bunda. Wengine ni Hamisi Nyaronyo Richard, Makuri Magori, wakazi wa Bisaria, pamoja na Nyamazore John, Innocent Kweka, Richard Saidi, Hasani Masoke na mmoja ambaye amejulikana kwa jina moja la Isaac, huku maiti moja mwanaume bado haijafahamika. Aidha, baadhi ya majeruhi katika ajali hiyo wametajwa kuwa ni Beti Ngutu, Alfonsia Kamanzi ambao ni wanafunzi wa shule ya sekondari ya Chifu Ihunyo katika kijiji cha Busegwe, Martha Makori na wengine ambao hali zao bado ni mbaya hawajafahamika. Mimi ni George Marato, ITV Musoma.